Leo ni Julai 2 mwaka 2022, yani tarehe 2 ya mwezi wa 7, ikiwa ni siku ya pili mara baada ya kuingia kwa mwezi wa 7, mwezi mpya, kama ilivyokuwa ada na kawaida kwa kutoka kwa orodha mbalimbali kwenye upande wa entertainment kwa wale wasanii ambao wamefanya vizuri katika platform zao, lakini katika engo mbalimbali za career zao. Sasa kwa mwezi uliopita, mwezi wa 6, mwezi Juni, orodha imetoka kwa wasanii ambao waliongoza kwa kutazamwa kwenye platform ya YouTube kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 10. Ni orodha ya YouTube Music Chart ambayo chanzo chake ni Chart Data TZ, ambayo imeelezea kuhusiana na wasanii ambao wametazamwa zaidi kwa mwezi uliopita, yani mwezi Juni, mwezi wa 6. Nafasi ya kwanza ni Diamond Platnumz ambaye yeye ametazamwa kwa mara milioni 36. Nafasi ya pili yuko Rayvanny ambaye yeye ametazamwa mara milioni 19.6. Nafasi ya tatu Harmonize ambaye yeye ametazamwa mara milioni 12.4. Nafasi ya nne ni Zuchu ambaye ametazamwa mara milioni 8.6. Nafasi ya tano ni Mbosso ambaye ametazamwa mara milioni 8.5. Nafasi ya sita ni Marioo, yeye ametazamwa mara milioni 7.6. Nafasi ya saba ni Martha Mwaipaja ambaye ametazamwa mara milioni 3.4. Nafasi ya nane ni Alikiba, yeye ametazamwa mara milioni 3.2. Nafasi ya tisa Lavalava, yeye ametazamwa mara milioni 3.1. Nafasi ya 10 na ya mwisho ni Chris Mwahangila ambaye ametazamwa mara milioni 3. Hiyo ndio orodha ya wasanii 10 kwa Tanzania ambao wameongozwa kwa kutazamwa ama kufuatiliwa kwenye platform ya YouTube kwa mwezi uliopita, mwezi wa 6, yani mwezi Juni. We mwanafamilia wa E-Trending na Rick Media, una kipi ambacho unaweza ukakizungumza kwa hii orodha ya wasanii ambao wameongozwa kwa kutazamwa YouTube kupitia chanzo cha Chart Data TZ kuanzia nafasi ya kwanza nani nafasi ya 10? Unahisi nani labda haja deserve kuwa katika hiyo list na nani ambaye maybe alideserve kuwa katika nafasi fulani lakini amekuwa katika nafasi tofauti? Tuandikie hapo katika uwanja wa comment. Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming.